Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza imekabidhi mkopo wenye thamani ya shilingi bilioni 1.13 kwenye vikundi 60 huku serikali ikionya matumizi yasiyofaa ya fedha hizo. Hafla ya kukabidhi fedha hizo imefanyika jioni ya leo Ijumaa Februari 28, 2025 chini ya mpango wa asilimia 10 ya makusanyo ya halmashauri zinazotakiwa kutolewa kama mkopo wa asilimia 10 kwa wanawake, vijana na makundi maalum. Mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela mkoani humo Ummy Wayayu amesema katika vikundi 60 vilivyonufaika na mkopo huo, vikundi vya wanawake ni 39, vijana 17 na makundi maalum ama watu wenye ulemavu vikundi vinne. Huyu hapa Wayayu akielezea mchakato mzima wa upatikanaji wa mkopo huo.
Uchangiaji wa fedha hizi mpaka kufikia Oktoba 2024, baada ya tangazo la mikopo ya asilimia 10 lilipotoka, halmashauri yetu tulikuwa na jumla ya shilingi bilioni 1.8 ambazo zilikuwa ziko tayari kwa ajili ya kutolewa kutokana na uchangiaji wa fedha za asilimia 10 ambayo ni sehemu ya upande wa maendeleo, lakini shilingi milioni 769 zenyewe zilikuwa ni zile ambazo zinazunguka kwamba ziliwahi kutoa mikopo ya nyuma na tukaenda kufanya kukusanya marejesho. Kwa hiyo ni ile ambayo inazunguka ndio ambayo inatuletea jumla ya bilioni 1.8. Hivi vikundi hivi havikuweza kukidhi vigezo vile vya awali. Sasa vikundi ambavyo vilikidhi vigezo na kwa fedha ambayo tunavyo, kwa sababu vikundi 60 ndio vilikidhi vigezo. Kwa leo tutagawa fedha kwenye vikundi hivyo 60 kwa jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 135. Hivyo vikundi ndio tutavigawia, vitapata fedha kwa awamu hii ya kwanza. Kati ya vikundi hivyo, vikundi vya wanawake ni 39, vikundi vya vijana ni 17 na watu wenye mahitaji maalum ni vikundi vinne. Lakini vile vikundi ambavyo vitakuwa vimebaki na vina sifa na vyenyewe tutaviweka kwenye database yetu. Ugawaji wa mikopo hii unazingatia sheria ya hii mikopo ambayo maelekezo yake ni asilimia 4 kina mama, asilimia 2 ni vijana, amini asilimia 4 tena vijana, alafu na asilimia 2 ni watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo fedha ambayo tumeipata ambayo imepata itapita, maana yake ni lazima tuigawanye kwenye 442. Sasa wanawake walikuwa wameomba kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo na kwa sababu tunatumia mfumo, tumeingiza ile idadi waliofaulu kwenye mfumo. Mfumo umechakata. Kwa hiyo baada ya kuchakata ikaenda ikaishia pale kwenye ile asilimia 4 ya wanawake. Ikasema hawa hapa tayari wamepata. Kwa hiyo wapo ambao watakuwa wamesalia. Wale waliosalia tutaendelea kuwapatia kadri tunavyokusanya na kadri tunavyotenga.
Kama serikali inaendelea kupambana kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma bora. Sasa kwa kipekee Mheshimiwa Rais hakuishia kwenye miundombinu hiyo, akahamia huku sasa kutuboreshea maisha yetu sisi mmoja mmoja na kama vikundi. Hivyo basi akafungua dirisha hili ili tuweze kupata mikopo hii ambayo haina riba kabisa. Tuepukane na ile mikopo ya kausha damu ambayo tulikuwa tunapata changamoto. Changamoto nyingi zilikuwa zinaletwa kwenye ofisi zetu, tunapewa mikopo yenye riba kubwa ambayo mwisho wa siku hatuoni faida zake. Hivyo basi sisi tuwe mabalozi tuliopata leo, tuweze kuitumia mikopo hii kwa faida yetu na familia zetu na nchi yetu kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilemela, Mheshimiwa Hassan Elias Masala, nawashukuru sana kwa kuitikia wito huu.
Ndugu zangu, naomba nisiwachoshe sana, lakini swala la uaminifu likatayari katika mikopo yenu. Naomba niseme kidogo upande wa vijana. Baadhi ya vijana tukiwapa fedha hizi wakiwa watano, mkienda kuwakagua wanasema bobwe, tutakutana tarehe ya mwisho. Sentensi hiyo isiendelee kuwepo. Mungu awabariki, asanteni sana.
Pamoja na kwamba inaaminika kwamba katika historia yetu wakina mama hawa ndio hasa wamekuwa wakopaji wakubwa, lakini pia wakina mama hawa wamekuwa wakisumbuliwa na mikopo mbalimbali. Wengi ukiwatazama na kusikiliza kilio chao kikubwa, wamehangaishwa na mikopo ya Finca, wamehangaishwa na mikopo ya Black, wamehangaishwa na mikopo ya Asa, wamehangaishwa na mikopo ya kausha damu na mikopo mingine. Lakini suluhisho la mikopo hii Ambayo siku ya leo wewe mgeni rasmi umekwenda kukabidhi hundi kuhakikisha wakina mama, vijana pamoja na makundi haya yanakwenda kupatiwa. Tafsiri yake ni kwamba utakwenda kupunguza baadhi ya maradhi, utakwenda kupunguza kuvunjika kwa familia, na kubwa kuliko utakwenda kuongeza mshikamano na upendo ndani ya familia za kina mama hawa. Hongereni sana katika hilo.
Mimi nashukuru sana. Nawasihi sana watu wenye mahitaji maalum, aliyebahatika kupata mkopo huu aufanyie kazi aliyouombea, asiupeleke kwa vitu vingine tofauti, wala asiende kufungua tena SACCOS yake ya kukopesha ili apate faida. Hiyo haipendezi. Ili tuonyeshe tabia nzuri na nia nzuri serikalini, ila unapokuwa unahitaji kupata mkopo kama huu kufanyia shughuli zako ili kusaidia familia yako, ili na wengine waweze kupata. Baada ya kusema hayo, sina mengi sana, nashukuru sana, asante.
Jina naitwa Jackson Tarunga. Kwa kweli mama, tunakushukuru sana. Vijana tunakushukuru sana mama. Ajua imezoeleka vijana huwa tuaminiki, lakini mama ametuamini. Tunamshukuru sana kwa kweli. Na vijana sasa tumeaminiwa, tusiende kumwangusha na kumkatisha tamaa, tukakosesha fursa walio nyuma yetu. Naombeni sana.